Na timu ya wataalamu wa mashirika mbalimbali imetumwa katika kaunti ya Embu ili kutathmini na kukagua ubora na kiwango cha madini ya coltan zilizogunduliwa katika wadi ya Kiambere. Waziri wa Madini na Uchumi wa Baharini Salim Mvurya alizindua zoezi hilo na kusema kuwa watafiti hao watatarajiwa kutoa tathmini yao baada ya mwezi mmoja.
Baada ya Kenya kugundua uwepo wa madini ya coltan ambayo yanatumika katika kutengeneza vifaa vya kielektroniki kama vile simu na betri za gari, Waziri wa Madini na Uchumi wa Baharini Salim Mvurya amezindua zoezi la utafiti wa kina wa madini haya.
Coltan is a mineral which is responsible for your communication gadgets, the cameras you are using, the phones you are using, the laptops and any other communication material. Coltan is a key mineral that facilitates those particular gadgets. I'm happy to announce that in the area of Kiritiri, we have adequate deposits of coltan.
Timu ya wataalamu wa mashirika mbalimbali imetumwa katika kijiji cha Kiang'ang'aru, wadi ya Kiambere, kaunti ya Embu ili kutathmini ubora na kiwango cha madini ya coltan iliyogunduliwa katika eneo hilo.
We indeed do have potential as a county, and as Waziri has mentioned, that potential is in Mbeere South, specifically in Kiritiri area. And so we believe this is a good opportunity for us to exploit that resource and make sure it benefits the people of Embu County. So we are going to be working very closely with security team here to make sure we get out any illegal mining companies or individuals who do not have license.
Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire amekiri kufurahishwa na kugunduliwa kwa madini haya katika kaunti yake na kusema kuwa coltan itawafaa wenyeji wa Embu, akiongeza kwamba hatoruhusu kampuni isiyo na ruhusa kuchimba madini hayo. Humu nchini madini ya coltan yanapatikana katika kaunti sita ikiwemo maeneo ya Mto Tana, Pokot Magharibi, Samburu, Turkana, visima vya Kora na kaunti ya Kitui. Waziri Mvurya amesema kwamba serikali ina mpango wa kukabiliana na wachimba madini ambao hawajasajiliwa, akiongeza kwamba kuna mpango wa kukusanya wachimbaji wadogo katika kundi moja na kuhakikisha wanasimamiwa. Eliud Mutweri, KUTV.